Wachuuzi katika maeneo tofauti ya jiji kama vile Ngara na maeneo mengine wamekuwa wakihangaishwa na askari wa serikali ya kaunti ya Nairobi, daima wakiwa mbioni kutoroka kukamatwa na maafisa hawa wakiwa maeneo yao ya biashara. Na kulingana nao, operesheni ambazo zimezua mitafaruku baina ya wachuuzi hao na askari zimekuwa zikiwadhulumu haki zao. Kwa taratibu na kwa tuo, walitusimulia masaibu na madhila waliopitia mikononi mwa askari wa jiji la Nairobi.
Wakakuja wakasimama kwa hiyo ngali nilikuwa nimewekwa ndani. Wakaanza kunitoa manguo. Nikatolewa nguo zote, alafu wanaume wawili wakaingia. Kuingia wakatoa visu. Kutoa visu wakasifinya. Sikaluka juu. Hizo visu zilikuwa na damu. Ndio nikapiga magoti chini, nikawaambia msiniue, niko na watoto.
Nikiwa hapo wenye wameua nikawa watu toka 10 na kitu hivi. Nikawa mtu wa kwanza aliua nikiwa hapo, anaitwa Kapogo, kijana mdogo alipigwa risasi. Kuna mwingine anaitwa Steve, alikuwa shambani wetu, huyo alidungwa na kisu naye. Mwingine anaitwa Idogo Kamau, huyo alikatwakatwa na panga.
Alidunga ikaingia na ndani karibu itokee saidi hii, lakini saizi tu niko sawa.
Kwa muda mwingi wamekuwa wakiishi na hofu wasijue kitakachowatokea jua linapochomoza. Lakini hii leo katika sherehe za maadhimisho ya siku ya kutetea haki za binadamu, ripoti kamili kuhusu ukiukaji wa haki za wachuuzi na wafanyabiashara wa rejareja ikatolewa ikipewa anwani ya A Cry for Justice. Wakizungumza katika uzinduzi wa ripoti hiyo, wanachama wa makundi ya kutetea haki za binadamu wamelalamikia idadi ya waathiriwa, hasa wachuuzi waliodhulumiwa na askari.
Are we still relevant to those people who still need our support as we highlight issues of human rights and specifically torture?
Before I came in office, hawkers were there. They were still being clobbered. Their rights were still getting violated. When now we are in and probably there's a new constitution and a new order, the abuses are still continuing.
Ripoti hii ikiwa na wito na changamoto kwa serikali kuu, serikali ya kaunti na mashirika mengine ya kijamii. Huenda ripoti ya leo ikawa ndio mwanzo wa kuzika madhila haya kwenye kaburi la sahau, japo bado maswali mengi yamesalia vinywani mwa wakazi wengi wa Nairobi. Mbaruk Mwalimu, Citizen Nipashe.